Guys, nipo airport. Nipo airport hapa inaitwa Savannah Airport. Nipo naelekea state moja inaitwa Maine. Ipo upande wa northeast wa Marekani. Tunaenda kumtembelea shemeji yenu fulani, shemeji yenu mpya. Naenda kumtembelea. Nipo airport hapa nasubiri kama dakika kadhaa hapa ndege yangu itaondoka. Kwa hiyo nimekuja hapa, umeona na maua yangu nilionyesha jana Instagram status, nampelekea maua. Nimeweka vitu vyangu, nguo kadhaa, sijabeba vitu vingi. Unajua safari yenyewe kwa sababu ya Valentine Day tumepewa siku kadhaa za off. Kwa nataka nitumie siku kadhaa kwenda kumtembelea huyu demu. Tumeongea ongea online kidogo nini na nini, ni mpya, lakini watu wengi wana maswali what happened kwa relationship yangu iliyoisha, iliyokuwa nayo, ambayo nyi guys kama mnanifollow Instagram, YouTube, mnanijua kwamba nilikuwa na shemeji yenu ambao tuliingia hadi kwenye ndoa, lakini ndoa haikuwork out the way ilivyotakiwa. Umeona, sometimes maisha yanaendelea, umeona. Lakini pia nitakuja kuelezea vizuri vitu gani kilichotokea. Kuna muda mwingine tunakuwa tunashindwa kuwa na majibu sahihi, kitu ambacho sasa ikiwa masuala mazito kama ya relationship, masuala magumu magumu kuelezea at the moment, kwa sababu tunahitaji muda wa kuheal, tunahitaji muda wa kupona. Then tukishapona, tukiwa comfortable kuelezea, then tutakuja hapo kuelezea. Sasa nyi wadau wangu, I feel like I have to explain to you, umeona, I have to explain to you what happened to my previous relationship, kwa sababu mmenijua mimi muda mwingi sana mpaka kufika hapa Marekani ni kwa sababu ya relationship yangu iliyopita. So I feel like I have to explain to you. Kwa hiyo nitakuja kuelezea, msijali. Lakini for now to enjoy maisha, tuendelee to move on. Relationship iliyoisha, it didn't work the way we wanted to, but things happen, man, in life things happen. Sasa hivi nipo airport hapa naenda Maine. Maine ipo karibu na New York, ipo karibu na mitaa hiyo northeast wa Marekani. Sijawahi kufika northeast ya Marekani. Mi na shemeji wenu nilopita tumetembea sana Marekani, lakini hatujawahi kufika, hatujawahi kwenda au sijawahi kwenda state za northeast wa Marekani ambao tunazungumzia New York, Maine na hizo states zingine huko. Umeona? So hii itakuwa mara yangu ya kwanza na nimeambiwa na shemeji yenu huyu wa sasa hivi naenda kumtembelea, nimeambiwa kuna baridi huko. Kwa hiyo nimejiandaa hapa na vikoti koti vyangu kwenye begi, ambao kuna baridi na snow huko. Nitaenda kupambana naye hivyo hivyo. So wacha tusubiri ndege yetu hapa. Sijui itakuja saa ngapi. Wacha tusubiri ndege yetu. Naangalia geti langu kama watu washaanza kuitwa. You have to be careful, man. Unajua kama nishai kuambia airport unatakiwa uwe mjanja, uwe na upay attention all the time. Unaweza ukaachwa na ndege hivi hivi, unakaa unashangaa shangaa, unajirekodi na nini, unashangaa watu wanaitwa wanaondoka. Kwa hiyo sometimes nakuwa I'm paying attention kama kuna watu wanaitwa niinuke hapo. So yeah, na hii relationship unaenda sio kama ni relationship permanent. Sijajua kama itakuwa permanent au itakuwa temporary, hatujui. Tunaenda, unajua relationship mpya unabidi ujaribu kwanza. What's gonna happen next? What's gonna happen next? Kama things viki work out nilivyopanga, then maybe it can be a permanent. Lakini vikishindwa ku work out the way tulivyotarajia, then it's gonna be a temporary relationship, man. What's gonna I mean, nitasemaje mimi? Sina cha kusema. Kwa hiyo tuangalie, sometimes relationship mpya unabidi uangalie huyu mtu, je, ni sahihi wa kuwa naye kwa muda mrefu au sio sahihi? Sometimes ndio maana unakuta watu wanabadilisha relationship kwa namna hiyo. So yeah. Hivi ndo unavyoonekana ndugu yenu Mnyamwezi. Ndio unavyoonekana Mnyamwezi. Kula buti yangu ndio hapo kawaida. Nimetulia nasubiri flight yangu na ina ndani ya dakika kama 12 ndege yangu inaondoka. Na kama dakika 12. So tumepoa ndugu yangu, tumepoa. Lazima uende kwa shemeji upoe kidogo, uonekane. So uonekane kama soldier boy, uonekane kama lover boy. Unajua Valentine Day. Alafu niambie Valentine Day wewe unakula na nani? Niambie hapo. Niambie Valentine Day yako unakula na nani? Alright guys. Tembeeni ndugu zangu, vijana, vijana, vijana.
Kama unapata fursa ya kutembea, tembea. Maisha sio kujifungia sehemu moja kijijini au sehemu fulani, sijui Dar, Nairobi, sijui wapi. Ukitembea ubongo unafunguka, unakutana na watu tofauti tofauti. Kuna baraka nyingi sana zinafunguka kwa ajili ya kutembea, watu wasipojua. Kuna neema nyingi sana zinafunguka kwa sababu unakutana na watu tofauti tofauti na unatembea. Unapojifungia sehemu moja, maanake unakutana na marafiki wale wale, watu wale wale, yani mzunguko wako ni ule ule, unakuwa mdogo, yani unakuwa kwenye ile cycle. Umeona kama hii cycle unakuwa ndio hiyo hiyo cycle yako ya maisha, lakini unapotembea cycle yako inakuwa spiral, unazunguka kama hivi, inazidi kuwa kubwa. Umeona? Na namshukuru Mungu mimi kwa kunifungulia milango ya kuweza kutembea. Kutembea najua sometimes kwa dunia sasa hivi system ilivyowekwa, kutembea sio kila mtu anaweza. It's true. Sio kila mtu anaweza kutembea duniani kutokana na masuala ya visa, ya pesa, kuna vitu vingi, lakini jitahidi, jitahidi, pambana unavyoweza, tembea. Kuna watu wengine wana pesa lakini hawataki kutembea. Hicho ndio unashangaza. Kuna vijana wengine wa Kiafrika sasa wanapata pesa lakini kutembea sio swala lao. Wanakwambia mimi sitaki bwana, nimeridhika maisha yangu. Hamna. Umeona? Pesa unapopata usijidanganye kwamba maisha umepatia kwa sababu umepata pesa upo Dar es Salaam basi unaona maisha yote ni Dar es Salaam. Tembea. Kuna vitu utakuja kunishukuru baadaye, utasema ah, kumbe Mshana kumbe aliongea kweli. Mimi inawezekana kawa sina pesa sana, lakini kutembea kunanikutanisha na watu ambao kwa kawaida ningebaki Dar au ningejifungia sehemu fulani. Hata hapa Marekani pia, nipo Marekani lakini sio kama Marekani. Kuna watu wanakuja Marekani, anakuja state hiyo hiyo kila siku, anaenda sijui state California kila siku, anaenda state sijui inaitwa Washington kila siku, anaenda state inaitwa New York, over and over. Unakuwa utembee Marekani huijui. Of course kama unaenda state moja kila wakati, Marekani huijui, lakini unapokuja Marekani unaenda state tofauti kama hivi. Mimi I can claim sijui Marekani ki 100%, lakini kuna asilimia kama 20 hivi au 30 ya Marekani naijua kwa sababu natembea state tofauti. Imagine ndani ya miaka 2 nipo Marekani nishatembea karibu state 13. Kwa hiyo mtu hata nikipiga na story na Marekani namwambia state fulani ushafika, mimi nishafika. State fulani ushafika, una familia, umeona. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu wa leo. Acha subiri flight yangu kama dakika 10 hapa twende. Itachukua muda, lakini ndio hivyo ndugu yangu.